Mimi na wewe hadi milele, nakuzimia aminia, nakuzimia, oh, nakuzimia.
Ahlan wa sahlan wa marhaba, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na imani mpo salama popote mlipo, vipenzi vyetu ambao mnafuatilia vipindi vyetu kwenye Maadili TV. Bila kupoteza muda, leo kwa mara ya kwanza kabisa tunafungua rasmi kipindi chetu Bahari la Huba.
Nakuzimia, oh, nakuzimia.
Najua sana wengi mna hamu ya kujua katika Bahari la Huba tunazungumzia mambo gani, kama nilivyokuahidini kwamba ni swala zima la mapenzi. Mapenzi ni kitu ambacho kila mmoja anajaribu kukitafuta, kila mmoja ana haki ya kupendwa, kila mmoja ana haki ya kupenda. Hivyo basi ndio maana tukaita kipindi chetu Bahari la Huba katika kuelekezana ili watu tusiweze kufeli katika ulimwengu wa mapenzi, kwa sababu mtu unapofeli katika mapenzi basi ni mmojawapo mwa kitu kikubwa sana katika maisha yako. Wahenga wanasema kwamba atakaye feli au atakayekosea kuoa au kuolewa basi ameharibu mfumo mzima wa maisha yake. Hivyo basi ni jambo ambalo unatakikana kuwa nalo makini sana, makini sana, ili usije ukajutia maisha yako yote. Usiwe ni mwenye huzuni, usiwe ni mwenye kuelezea watu matatizo yako kutokana na swala zima la mapenzi. Mapenzi inaweza kumfanya mtu hata katika masuala mazima ya ibada zako tofauti, masuala mazima, mfumo mzima wa maisha yako, kazi zako, mambo yako yasiende vizuri, kwa sababu mapenzi, katika bahari la mapenzi hauko salama. Hivyo basi leo kwa mara ya kwanza tutaanza kuzungumzia wewe mvulana ambaye unanitazama, au wewe ambaye labda bado hujaoa, ndio unaanza kujipanga, unajifikiri vipi na wewe utaanzaje katika kuhakikisha kwamba unampata yule ambaye ndiye malikia wa maisha yako, yule ambaye atakuja kuwa na wewe katika msafara wa maisha yako. Tukumbuke kwamba ndoa ni jambo ambalo niseme kwamba ni golden chance ya mwanadamu ya mwisho. Ndoa yaweza ikakufanya labda ukawa ni mwenye moja kwa moja kwenda hadi peponi, na ndoa hiyo hiyo inaweza kufanya moja kwa moja ukawa ni mwenye kwenda motoni. Hivyo basi ni wewe kuwa makini kabla hujashika maamuzi ya kuingia katika maisha mazima, mpango mzima wa ndoa. Ndio maana tukasema kwamba tutaanza hatua kwa hatua, hatua kwa hatua, ili watu tupate faida kwa mapana na marefu.
Nakuzimia, oh, nakuzimia.
Haya ambayo nataka tuweze kutazama kwa pamoja yanakuhusu wewe ambaye labda unataka kushika maamuzi labda ya kubadilisha maisha yako. Yafuate haya mambo takribani manne, mambo ambayo mvulana anatakana kuyafahamu ili kumpata anayekufaa, ili kumpata mwanamke wa maisha yako. Jambo la kwanza unatakikana mvulana wewe ambaye unanifuatilia kwa muda huyu, unatakikana kujitathmini, kujiuliza kwanza. Swali la kwanza, tafakari, jiulize wewe mwenyewe kwanza, je, mimi ninafaa kuwa mume wa mtu? Nafaa kuwa mume wa mtu? Niko tayari kumhudumia kwa hali zote au bado? Yaani usikurupuke tu kwa sababu labda umependa, umeona mtoto wa watu, macho yamekutoka, umeona hivi, acha na mimi nikimbilie kwanza kutaka kujifikiri kuona wakati bado kabisa kimsingi wa maisha wewe bado hujajiandaa kisaikolojia, hujajiandaa kiuwezo. Kumbe lazima kwanza katika kisaikolojia, je, uko tayari kumhudumia mtoto wa watu, binti wa watu? Uko tayari au bado? Ikiwa bado, basi usikurupuke kujiingiza katika mahusiano ya mapenzi dunia, kwa sababu tuliona watu wengi sana ambao wamekurupuka kuingia katika mapenzi, alafu mwisho wa siku wakapata matatizo fulani, au unakutana mvulana amekurupuka kuingia katika mapenzi, alafu mwisho wa siku anakuja kumbebesha mimba binti wa watu, alafu anaanza kutimka, anatimka mkoa kwa mkoa au nchi kwa nchi, anakosa amani kwa sababu aliingia katika mawasiliano wakati bado kabisa kimaisha bado hajajipanga vizuri. Kumbe unatakana kwanza ujiulize, vipi, uko vizuri kimaisha, umejipanga vizuri, unaweza kumhudumia mtoto wa watu? Au bado ungali unanyonya kwa mama, au bado unahitaji kwa baba, au bado ungali maskini Mungu ndio unaanza kutafuta? Haya yote lazima ujiulize kwanza, nipo tayari mimi kama mimi kumchukua binti wa watu na kumhudumia?
Nakuzimia, oh, nakuzimia.
Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, lazima unatakana kuwa na vigezo Ambayo utajipa mwenyewe, kwa sababu unajua katika maisha haya kila mmoja ana kile anachokipenda kukiona kwa mwenzake. Yaani kujipa vigezo vya mwanamke unamhitaji awe ndiye awe mama wa watoto wako wa baadaye. Lazima ujipe vigezo na uhitaji mwanamke wa vigezo hivi na vile na vile. Hapo natakana uwe makini kijana mwenzangu, kwa sababu kumbuka kwanza kwamba duniani, katika dunia hii hakuna mkamilifu duniani. Kwanza wewe mwenyewe ukamiliki, una mapungufu yako, una madhaifu yako, una mabovu yako mengi tu ambayo Mungu anakustiri. Hivyo basi katika vile vigezo utakavyovijipa, angalia usijipatie vigezo vingi hadi vingine hata vikaja kushinda mwenyewe. Kuna mtu anakutana anajipatia vigezo takriban 10, 12, mimi nataka mwanamke awe hivi, awe hivi, awe hivi, awe hivi, awe hivi, awe hivi. Unakuja kujikuta katika hivyo vigezo, labda unakutana mwanamke labda ana kigezo kimoja tu, viwili tu. Kumbe jipe vigezo vya msingi sawa na wewe jinsi unavyojijua, kwa sababu kwanza kabla kujipa vigezo ya mwanamke unamhitaji, kwanza wewe mwenyewe jitambue. Bwana, mimi sipendage hivi, sipendage hivi, sipendage hivi. Mimi nimeumbwa hivi na hivi na hivi. Mimi labda niko mwingi wa hasira, niko mwingi wa hasira sana. Mimi labda niko mpole sana. Mimi labda niko mwongeaji sana. Mimi labda siongeagi ovyo ovyo. Mimi labda niko napenda kuzoeana na watu haraka. Labda mimi sipendi kuzoeana na watu haraka. Kwa hiyo natakana nimtafute mwanamke yupi wa sampuli gani ili mwende sambamba. Kwa sababu unajua inawezekana wewe kwa labda ni mwongeaji wa sana, mjuaji wa sana. Sasa ukisha katika hii mfano ukishatafuta mwanamke ambaye labda ukaanguka mwanamke ambaye labda naye ni mjuaji wa sana, mwongeaji wa sana, mwisho wa siku mnaweza mkafanya mkaharibikiwa. Kumbe lazima pawe balance katika vile vigezo vyako. Ujua mimi niko hivi, nahitaji mwanamke ambaye yuko hivi, yuko hivi, yuko hivi. Jipe vigezo rafiki yangu, ili uhakikishe kwamba unaanza huu msafara ukiwa na kile unachokihitaji. Kwa sababu kuna watu wengine anakurupuka, amemwona tu mwanamke tu from nowhere tu, basi kwa sababu ni mzuri na macho mazuri na nini na nini, tayari akili imesharuka, anaanza kuhangaika, kusumbuka, haulali, hafanyi nini na nini, kwa sababu unakutana mtu hana vigezo, hana vigezo amejipa katika maisha yake, anataka mwanamke ambaye yuko hivi. Na ukumbuke tu kwamba hautompata yule ambaye amekamilisha vigezo unavyovitaka wewe. Kumbe tazama vile vya msingi. Ndio maana unakutana watu wengi, vijana wengi wanaingia katika mahusiano, mfano amejiwekea vigezo vingi, alafu mwisho wa siku leo yuko na Hamisa, kesho baada ya wiki mbili ashakuwa na Jennifer, juu baada ya mwezi miwili yuko na huyu, yuko na yule. Yaani unakutana mtu unahangaika, unahangaika hangaika katika wanawake. Hili linakuwa si jambo lizuri. Mwisho wa siku utakuja kuitwa kwamba wewe ni malaya, wewe ni muhuni, wewe ni hivi na vile. Kwa sababu gani? Hauna vigezo rasmi vya msingi wewe ukawa wewe ambao umejipa kwamba mimi natakana nifuate vigezo hivi na nitafute mwanamke mwenye vigezo hivi.
Nakuzimia, nakuzimia.
Hilo ni jambo la pili. Jambo la tatu ni mpango mzima wa ibada. Hapa kwenye ibada nitatua kidogo, kwa sababu wengi huwa tunafikiri kwamba sisi binadamu kuna pale ambapo niseme kwamba tuna macho yetu yanaishia. Unaweza ukawa wewe labda uko na uwezo, mfano una uwezo wa kumhudumia binti wa watu, una vigezo umejipa, lakini labda macho yako wewe yakaona ndivyo sivyo, kwa sababu asili yetu sisi binadamu, hasa sisi wanaume, huwa tunadanganywa na vile tunavyoviona kwa wanawake. Yaani muonekano wa mwanamke ndio wanatusumbua sana. Kumbe basi ule undani wa mwanamke labda kutokana na jinsi wewe huufahamu, unatakikana kumshirikisha Mola wako katika mpango mzima wa kuhakikisha kwamba anakupatia yule ambaye anayekufa, kwa sababu Mola wako ndiye anakujua wewe zaidi ya jinsi unavyojijua wewe. Kumbe kabla ya kuingia katika hayo mambo, unatakikana kumshirikisha Mola wako ili akusaidie katika msafara huyo, kisha kwamba unamchagua mwanamke wa maisha yako. Usikurupuki katika kukimbilia kuchagua chagua tu eti kwa sababu umependa, umemtamani, umefanya hivi. Kumbe mshirikishe Mola wako katika masuala mazima ya ibada. Amka usiku, mlilie Mola wako, mwite Mola wako, mzungumzishe Mola wako, mwambie mimi nahitaji kuoa, mimi najiweka mbali na uchafu wa zinaa, nahitaji na mimi niwe katika mimi baba wa familia, mwanangu naomba nielekeze wapi, nani anayenifaa ili na mimi niweze kuwa baba wa familia fulani. Hivyo ibada ni kitu kikubwa sana, wala usidharau jambo hili. Wengi tunafeli katika maisha kwa sababu tunakurupuka vile tunavyovipenda sisi, tunajiingiza katika mawasiliano, mwisho wa siku tunakuja kukomolewa, mwisho wa siku tunakuja kusalitiwa, mwisho wa siku tunakuja kufanyiwa maajabu. Kuja kuchunguza, wengi hatufanyi ibada, wengi hatumshirikishi Mungu katika mahusiano yetu, mwisho wa siku tunakuja kuumizwa sana. Kumbe basi mshirikishe Mola wako katika mahusiano yako, utapata faida nyingi sana. Wako watu ambao Kuna wengine hata wewe unaweza kumuona wewe labda ni mzuri wa macho, unamwona ni mzuri maumbile, kumbe wewe kwako huyo ni sumu kwako. Ukimsogelea au ukijiingiza na mawasiliano na mwanamke huyo, unajikuta labda ndio kifo chako, ndio unakwenda kufeli katika maisha. Lakini Mwenyezi Mungu anawajua hao zaidi ya jinsi tunavyowajua. Kumbe yani macho yanayopenda hayaoni asili, kwa sababu mara nyingi sana wanaume tunapopenda wakati mwingine hata mtu akipatia ushauri vipi, unaweza kujikuta huyu mtu anakuwa adui yako kwa sababu umeshampenda mwanamke. Kumbe rafiki yangu, kuwa makini sana, fanya ibada zako nyingi sana, uhakikishe kwamba Mola wako anakuelekeza katika kushika maamuzi ya kimapenzi, kwa sababu ukifeli kwenye mapenzi umefeli maisha yako yote.
Nakuzimia, nakuzimia.
Alafu jambo la nne ambalo ndio jambo la mwisho ni kufanya sababu sasa za kumtafuta mchumba mwenyewe. Umeona kwamba kisaikolojia uko vizuri, uko tayari, uko mzima. Kuna mtu mwingine labda kama nilivyosema jambo la kwanza la kujitathmini mwenyewe kwanza, naweza nikamhudumia binti wa watu. Na huduma ziko aina mbili, kuna huduma ya kiuwezo na huduma ya kimwili, ya kiroho. Kumbe sasa hizi vyote viwili tazama, je, uko tayari? Kuna mtu mwingine labda anakutana labda maskini ya Mungu ndio hivyo, ameumbwa ni mwanaume lakini si mwanaume, hana zile hisia, hana chochote kile, huyu haruhusiwi atakuoa. Sawa, haya ndio unavyo vyote vigezo, hiyo umejitathmini, upo tayari kumchukua binti wa watu, sawa. Halafu katika jambo la pili nimelizungumza, labda una vigezo vyako rasmi ambavyo umejipangia vigezo, haya vigezo hivyo vipo, haya umefanya ibada zako na mlia Mola wako na kila kitu. Sasa hivi jambo la nne ni wewe kuzifanya asbabu, fanya sababu kumtafuta yupi sasa anakufaa, sababu tayari umeshamtanguliza Mola wako mbele yako. Mola wangu nisaidie katika msafara huyu, nisije kumchagua mwanamke ambaye atakayekuja kunifanya mimi niwe ni mwenye kujutia katika maisha yangu. Nijalie mwanamke ambaye atakayekuwa faraja kwangu, na yule ambaye unajua kwamba labda hatakuwa faraja kwangu, atakuwa ni huzuni kwangu. Mola wangu wewe ni mjuzi wa siri na dhahiri, naomba uweze kuniepusha naye. Mwambie Mwenyezi Mungu Mola wako mambo kama haya. Na jambo la nne ambalo ni la msingi kabisa unatakikana kulifanyia kazi, mvulana mwenzangu ambaye labda unataka kuanza maisha yako, msafara wako, sasa unatakikana kufanya sababu sasa za kumtafuta mchumba mwenyewe, kufanya sababu za kumtafuta mchumba mwenyewe. Hapa sasa na penyewe ni kimbembe kabisa kwa baadhi ya watu. Si kila mwanaume ana kipaji cha kumtafuta mwanamke anayempenda. Si kila mwanaume ana kipaji cha kumchumbia mwanamke labda kwa nia ya kumuoa. Wengi, kuna watu wengine labda hajiamini, muoga, na labda nikisema hivi atanikataa au ataniambia maneno mazito au vinini na nini. Mwanamume unapokuwa uko tayari katika haya mambo matatu niliyozungumza ya kabla, basi hili la nne unatakana sasa kushika maamuzi wewe kama wewe, kufanya sababu za kutafuta umpendaye. Yawezekana labda wewe kama nilivyosema, si hauna kipaji labda cha kutafuta au hauna kipaji cha kuongea na wanawake. Si vibaya wakamtafuta mtu labda bwana, kama ni mzee fulani au mama fulani, mtu mzima, bwana mimi na kwa familia fulani nahitaji, kuna binti fulani, uanze kunifikisha maombi yangu huko, labda ikiwa nitakubaliwa nianze kuwe na mimi kufanya maongezi yangu na huyo binti. Si vibaya, vyote ni vizuri, kwa sababu katika kutafuta kuna kutafuta na kutafutisha. Maana unamtuma mtu bwana, nitafutie mwanamke mwenye vigezo kadha kadha kadha, kimpata basi pata fursa hiyo ya kuweza kuongea naye. Na hapa katika kufanya sababu za kutafuta pia unatakikana kuwa makini na umakini wenyewe kwanza unatakana uanzie kwa wale ambao unawafahamu. Anzia kwa wale ambao unawafahamu, labda wale ambao umekuwa nao au jirani zako, katika familia yako, watu ambao unajua familia zao. Usikurupuki. Wengi katika dunia hii, wengi tumekwenda tunafeli sana katika kurupuka, kukutana na wale ambao labda tulikuwa hatuwajui. Tumekutana labda Facebook, tumekutana labda sehemu tu fulani from nowhere, kwa sababu mapenzi bwana yana sheria zake ambazo sheria zenyewe hazifahamu, kwa sababu mapenzi, sababu za kumpenda mtu hizo inakuwa ni siri ya moyo mwenyewe. Unaweza kukutana na mtu sehemu tu barabarani ukampenda, ukakutana na mtu sehemu labda kwenye harakati fulani, sokoni, popote pale mapenzi yaweza yakakuvamia, ukajikuta tumempenda mtu. Hivyo basi kujiepusha na mabalaa na kuja kujutia baadaye, kwanza unatakikana kwanza kutazama katika yale wale unaowafahamu wewe, yale mzunguko wale unaowafahamu, familia unazozifahamu. Je, sehemu fulani vipi, kwa fulani vipi, kwa fulani vipi? Wengi tunaiona, siwezi nikachukua mtoto ambaye tumekuwa naye au kijiji kimoja au sehemu moja, acha nitafute sehemu mtoto wa majuu au wapi nini. Hapana, Usije ukakurupuka alafu mwisho wa siku ukaja kulia. Wengi sana ambao tumekwenda kuzoazoa huku katika sehemu za mbalimbali, sehemu ambazo wengine hatuwajui, tunakumbana tu ghafla na nini na kushika maamuzi. Wengi wetu tumefeli sana. Kumbe sasa hakikisha kwanza unaanzia pale around sehemu ya karibu yako, jiulize kama hakuna basi shika hatua ya pili kutafuta sehemu labda pengine kutafutisha. Na kutafutisha kama nilivyosema si vibaya kuwatuma watu. Hata zamani wengi walikuwa wanatuma wazee, mzee fulani, familia fulani, anamtafutia bwana, jamani, hapa kuna kijana wetu kadha kadha kadha. Hiyo inakuwa ni jambo mojawapo vizuri. Hivyo kwa leo tutosheke na haya, na kuna kuombe sana mtu wangu, kama ulifuatilia kipindi mwanzo mwisho, usisahau kuweka comment yako hapo chini na kuweka mawazo yako na kulike pia na kusubscribe kwenye channel yetu Maadili TV ili uendelee kupata vipindi vyetu siku baada ya siku. Tumekuja ili tuweze kuelimishana, kuelekezana, kunasihiana katika mpango mzima wa mapenzi. Penzi kitu ambacho kinaleta matatizo duniani, na penzi likiwa lizuri, dunia utaiona kwamba pepo yako ya hapa hapa. Hivyo nakutakieni mafanikio katika mapenzi yenu, nakutakieni mafanikio katika mahusiano yenu, nakutakieni mafanikio katika maisha yenu ya baadaye. Bye bye.